Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, na tuanze uchambuzi wetu asubuhi hii hapa leo. Tuanzie nchini Ufaransa ambapo tunaambiwa kwamba viongozi wa dunia wameidhinisha miaka 80 ya D-Day. Wanasema viongozi wa mataifa ya magharibi wamekutana siku ya jana huko Normandy nchini Ufaransa kuadhimisha miaka 80 tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi iliyokomboa Ulaya kutoka mikononi mwa Wanazi wa Ujerumani. Kumbukumbu hiyo maarufu kama D-Day imehudhuriwa pia na maveterani wa vita na baadhi ya viongozi wa juu wa mataifa yaliyoshiriki vita hivi akiwemo Mfalme Charles wa Uingereza na aliyeongoza maadhimisho katika eneo la makaburi la New British Normandy kwa kuweka shahada la maua. Rais wa Marekani Joe Biden kwa upande wake ameadhimisha siku hiyo kwa kukutana na maveterani wa Kimarekani wa vita hivyo. Alitumia nafasi hiyo kuonya kuwa demokrasia duniani kote iko hatarini na kuongeza kuwa hawatoacha kusaidia kuilinda Ukraini na kuruhusu Urusi izidi kuishambulia Ulaya. Naye Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wakati wa maadhimisho hayo alimtunuku nishani ya heshima veterani wa Uingereza Christian Lambe aliyehusika kuchora ramani zilizofanikisha majeshi ya ukombozi kuwasili katika operesheni iliyosaidia kuiweka huru nchi ya Ulaya. Wanasema maadhimisho hayo yalifanyika katika fukwe kama Normandy, yalihudhuriwa pia na mwanamfalme wa Uingereza William aliyesifu ujasiri ulioonyeshwa pia na wanajeshi wa Canada alipohudhuria kumbukumbu katika ufukwe wa Jumo. Waziri Mkuu wa Canada William Trudeau na Ufaransa Gabriel Attal pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak. Rais wa Ukraine Zelensky alifika pia katika kumbukumbu hiyo na amesema kwamba atahudhuria pia mikutano muhimu inayokusudia kuimarisha taifa lake wakati huu ikiwa iko vitani. Juni 6 mwaka 1944 wanajeshi karibia 170,000 wa nchi washirika walivuka bahari na kutua kwenye fukwe za Normandy, Ufaransa, na ikawa mwisho wa utawala wa Wanazi waliokuwa wameakalia maeneo makubwa ya Ulaya katika vita vikuu vya pili vya dunia. Mashambulizi yaliyoanza siku ya B-Day dhidi ya wanajeshi wa Ujerumani waliokuwa wakikalia kimabavu Ufaransa ndio operation kubwa zaidi kutokea baharini katika historia ya dunia. Operation hiyo iligeuza mkondo wa vita ulioendelea hadi kuangushwa kwa Adolf Hitler na utawala wake wa Kinazi. Tukitoka huko nchini Ufaransa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba zaidi ya wahamiaji karibia 500 wameokolewa katika visiwa vya Kanari. Mamia ya wahamiaji waliokuwa katika hali ya dharura wameokolewa karibu na visiwa vya Kanari nchini Hispania. Idara ya dharura ya nchi hiyo imesema timu ya uokoaji imefanya kazi usiku kucha ili kuwanusuru jumla ya wahamiaji 516. Wahamiaji hao waliokuwa wakisafiri ndani ya boti tano ni pamoja na vijana na watoto, wengi wao wakitokea hasa nchi za Afrika Kusini pamoja na jangwa la Sahara. Abiria waliwaambia waokoaji kuwa watu wasiopungua 10 walikufa kwenye moja ya boti na miili ilitupwa baharini. Vyombo vya habari vya Hispania vimeripoti kwamba mwanamke mmoja alijifungua akiwa kwenye boti hiyo. Watu hao wengine wakiwa katika hali mbaya walipelekwa kwenye maeneo ya karibu na kisiwa cha Kanari. Tukitoka huko pia, mpenzi mtazamaji, twende Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba Ukraini imeamuru watu kuhamishwa katika maeneo ya mkoa wa Donetsk. Ukraini imeamuru kuhamishwa kwa watoto na walezi wao kutoka katika mji pamoja na vijiji kadhaa katika eneo la mashariki mwa Donetsk ambako mapigano na Urusi yanazidi kupamba moto. Gavana wa mkoa wa Donetsk amesema hatua hiyo ni uamuzi muhimu uliochukuliwa kimsingi kuokoa maisha ya watoto. Amesema hali ya usalama katika eneo hilo inazidi kuzorota na nguvu ya makombora inaongezeka. Miongoni mwa miji ambayo raia wanatakiwa kuondoka ni pamoja na mji wa Lyman ambao ulishikiliwa kwa muda mfupi na vikosi vya Urusi kabla ya kuchukuliwa tena, pamoja na vijiji vingine kadhaa karibu na uwanja wa mapigano kikiwemo kitongoji cha Progresi. Rais Zelensky amesema jeshi la Urusi sasa limejikita katika eneo la Donetsk ambalo Crimea ilidai kuliteka mwaka wa 2022 licha ya kutokuwa na udhibiti kamili wa eneo hilo. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, Maji moja kwa moja twende tukaangalia taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Hispania imekuwa ni ya kwanza Ulaya kuiomba mahakama ya Umoja wa Mataifa kujiunga katika kesi ya Afrika Kusini dhidi ya Israeli. Wanasema Spain imekuwa ni nchi ya kwanza ya Ulaya kuiomba mahakama ya Umoja wa Mataifa kujiunga katika kesi ya Afrika Kusini inayoshutumu Israeli kwa mauaji ya kimbari huko Gaza. Hispania imekuwa ni nchi ya kwanza ya Ulaya kuiomba mahakama ya Umoja wa Mataifa kujiunga katika kesi ya Afrika Kusini inayoshutumu Israeli kwa mauaji ya kimbari huko Gaza. Afrika Kusini iliwasilisha kesi yake katika mahakama ya kimataifa ya haki mwishoni mwa mwaka jana. Ilidai kuwa Israeli ilikuwa inakiuka mkataba wa mauaji ya halaiki katika mashambulizi yake ya kijeshi ambayo yameharibu maeneo makubwa huko Gaza. Mahakama hiyo imeamuru Israeli kusitisha mara moja mashambulizi yake ya kijeshi katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah, lakini ikaacha kuamuru sitisho hilo la mapigano katika eneo hilo. Israeli haijatii na inaonyesha dalili za kufanya hivyo kila kukicha. Mpenzi mtazamaji, twende Morocco ambapo tunaambiwa kwamba moto umezuka katika mji mkongwe wa Madina, wanne wamefariki. Watu wanne wamefariki kufuatia moto uliozuka katika jumba la kibiashara huko Madina, mji mkongwe wa Fezi. Mshirika wa habari wa Morocco ameripoti siku ya jana. Wanasema kwamba moto huo pia umesababisha watu 26 kujeruhiwa, wakiwemo watatu wakiwa katika hali mbaya na kusababisha uharibifu mkubwa wa vifaa kwa karibu maduka 25. Mamlaka katika eneo hilo iliyonukuliwa na shirika la habari la MAP imesema uchunguzi umefunguliwa wakati ushahidi wa kwanza unaonyesha kuwa moto huo ulisababishwa na umeme wakati wa kazi ya umeme katika moja ya maduka katika eneo la kibiashara, kulingana na vyanzo hivyo. Mji wa Madina ni maarufu sana kwa watalii, ni mojawapo majengo kongwe na makubwa zaidi yenye hekta 280 duniani na inachukuliwa kuwa ni mojawapo ya jengo bora zaidi linalohifadhiwa katika ulimwengu wa Kiarabu wa Kiislamu. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja. Matangazo haya hapa tunachambua kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Twende Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba Afrika Kusini kule wafuasi wa ANC wamepinga muungano wa DA. Wafuasi wa chama cha African National Congress wameandamana katika jiji la Johannesburg, anakuambia kushindikiza viongozi wao wakatae kuingia katika muungano wa chama cha Democratic Alliance, yani DA. Wanakuambia ni baada ya chama hicho tawala cha Afrika Kusini kufungua milango ya mazungumzo kwa chama chochote kilichopata viti bungeni kwenye uchaguzi uliopita na kinachonuia kuunda serikali ya muungano itakayodumu kwa miaka 5 ijayo. Maandamano hayo yamefuatia kushindwa kwa chama cha ANC kupata wawakilishi wengi bungeni, ambapo sasa kinalazimika kuunda serikali ya muungano na chama au vyama vilivyopata wawakilishi katika bunge la kitaifa. Lafado Mpolo ni miongoni mwa watu walioandamana katika jiji la Joburg kupinga ushirikiano wa ANC pamoja na chama cha DA wanachodai ni chama cha kibaguzi. Walisema, tuko hapa kusema kwamba tunawaunga mkono katika maamuzi yoyote watakayochukua pasipo kukihusisha chama cha DA kinachounga mkono mauaji ya kimbali dhidi ya watu wa Gaza na kinachounga mkono ubaguzi wa rangi ndani ya Afrika Kusini. Na kule Sudani Kusini, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kamati ya Sudani imesema hadi watu 100 wameuawa katika vijiji. Kamati ya wanaharakati wanaunga mkono demokrasia nchini Sudani wameripoti kwamba watu 100 wameuawa mnamo siku moja katika kijiji kilichoshambuliwa na wanajeshi. Kamati ya wanaharakati ya Madani imesema kwamba wanamgambo wa RSF walishambulia mara mbili kijiji kati cha Wadali katika jimbo la Al Jazeera kwa silaha nzito. Mashambulizi hayo yamesababisha maafa na watu kadhaa kuyahama makazi hayo. Katika taarifa yake siku ya jana, kundi la wanamgambo wa RSF limesema kwamba liliwashambulia watu katika kambi tatu za kijeshi katika eneo la Noor Jeshi, na wanamgambo wa RSF wameshutumiwa kwa uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuwalenga raia. Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji lilionya siku ya jana kwamba idadi ya wakimbizi wa ndani nchini Sudani inaweza kufikia milioni 10 ndani ya siku chache zijazo.